Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Comment za watu jamani, nataka niwapitishe hapa kwenye peji ya Joyce Kiria baada ya kuwa amezungumza kuhusiana na tukio ambalo bwana liliweza kutokea jana huko jijini Mwanza la mwanamke mmoja kuweza kupigwa risasi 7 na mume wake na kupelekea kupata umauti. So Joyce Kiria waga ni mdada pia ambaye anatetea sana masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na kutetea haki za wanawake na nini. So yeye amekuja tu na kusema kifo cha aina hii huwa kinaniuma mno, alafu asilimia kubwa hakuna ukatili wa ghafla. Ukiona mambo yamefika huko kwenye kifo, jua mambo yalianza zamani, lakini dada akawa mvumilivu, anamvumilia mwanaume. Anasema utakuta na maombi akafanya sana na mafuta akakanyaga sana ile mwanaume wake abadilika, lakini matokeo yake kaambulia kifo. Amkeni, acheni upumbavu na kuvumilia ujinga. Mwanamke unapokubali kuvumilia kuishi kwenye ndoa ambayo haina tena mapenzi, ndoa ambayo ina viashiria vyote vya ukatili na manyanyaso, ni sawa na kukubali kwenda kuishi katika vita ya Ukraine na Russia. Muda wowote tu utalipuliwa tu. Anasema ondoka upesi, hata kama kwenu ni maskini, nenda okoa maisha yako kabla hujauliwa. Ni kweli sote tutakufa, lakini usikubali kufa kifo cha binadamu mwenzako kuamka tu na kuamua kukuondoa duniani. Akaja pia akasema kwamba dadangu Swaliha, kwa nini ulivumilia mpaka ukauliwa kipenzi changu kisa ndoa ya pili? Mbona ungeondoka tu na ungeolewa tena mama, na ulivyo mzuri, uliogopa nini dadangu? Jamii itakucheka. Ungeongea hata na mimi nikupe ujasiri wa kusimama na kunusuru roho yako mama. Ndoa mbili ndo uogope? Swali ya kweli. Ukikutana na ukatili unasepa, hacha kwamba wacha zifike hata ndoa 50. Imeniuma sana hili. Sasa Joyce Kiria baada ya kuwa ameandika hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba unalea mtoto wako kwa shida, unakuza mtoto wako kwa shida, pengine tena ni single mom, unategemea kuja kupata furaha na mapumziko, linatokea shetani kutoka kwenye familia ya kishetani lililokosa maelezi na kukatisha furaha ya mwanao na familia nzima. I swear nitalipisha familia nzima wakosa amani ya moyo wao, kwamba ya moyo na wao. Huyu hapa akaja pia akasema kwamba jamani, wanaume hawa Mungu anawaona. Mimi naona mwanaume alikuwa ajiamini kutokana na mwanamke kuwa mzuri sana. Kama unajijua una wivu, wai uoe mwanamke mzuri. Huyu akaja akasema kwamba mtoto show rangi ya jogoo. Huyu akaja akasema hata kama alifanya nini hana mamlaka ya kuua, yeye alimkosea Mwenyezi Mungu mara ngapi na anaishi. Kwa sababu kwamba jamani, sasa hata kama anarokosa kuna sheria ya kumuua binadamu mwenzako. Hivi kwa nini unaongea hivyo wakati wengine wanalia kipenzi chao? Okay, huyu hapa naona ameweza kumjibu mtu ambaye kafuta komenti yake. Kwa sababu kwamba ukatili upo upande zote jamani, kama mimi nimetokea kwamba kama mimi imenitokea niko na mchumba wangu akaja na rafiki yako, kwamba ukatili upo pande zote. Kama mimi imenitokea niko na mchumba anakuja na rafiki yako, kumbe ni ex wake. Nimemsaidia kupita maelezo na kuja kumfumania, anadai nimevamia wakati kwamba anadai nimevamia kwake wakati namsaidia kujenga, hakuwa naye. Leo nyumba imeisha, mtu anajibu ana haki ya kuingiza mwanaume yoyote. Kwani nikiua nitakuwa mkatili jamani? Hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema pole sana kaka, ila amini ushauri wangu. Wahenga walishasema mchumba asomeshwi. Anasema hiyo asomeshwi ina maana nyingi sana, ikiwa ni pamoja na usiwekeze kwake, maana anytime anabadilika. Anasema mke hawezi kubadilika, maana anajua ameshakuwa sehemu yako. Kwenye mahusiano haya ya kabla ya ndoa kila mtu anaingia kwenye na malengo yake. Anasema mwingine anakuwa na wewe kwa vile tu unamsaidia, ila moyo wake uko kwa mwingine. Ndo huyo wako sasa. Mungu akupe mwingine mzuri na mwenye hofu ya Mungu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wala huna haja ya kumfanya chochote, siku hizi karma haichelewi, utashuhudia anguko lake kwa macho yako. So huyu hapa ameweza kumpa sana moyo pia kwamba Bwana asifanye tu tukio lolote la ukatili kwa sababu Mungu yupo atamlipia. Huyu mwingine akaja akasema babangu mdogo aliwahi kumuona mamangu mdogo jamani, aliwahi kumuoa mamangu mdogo jamani, sijui amepatwa na nini Saidi.
Mbona ameacha wanawake wengi tu, si bora angemwacha dada wa watu akaenda. Huyu anasemaje huyu? Babangu mdogo aliwahi kumwoa mamangu mdogo. Jamani, sijui umepatwa na nini Saidi, mbona umeacha wanawake wengi tu, si bora ungemwacha dada wa watu akaenda. Okay, so huyu hapa anadai huyo ni babake, mdogo, kwa sababu kwamba Saidi itakuwa alimpenda sana. Sio kila mwanamke unaachwa, sio kila mwanamke anaachwa. Kuna wanawake gusa unate, ukiingia utoki brother. Mwingine akaja akasema kweli kabisa, maana wanawake wapo aina tofauti tofauti. Kwa sababu kwamba mimi sisapoti kitendo alichofanyiwa huyu dada, sio kizuri kabisa, ila haya mambo yakitokea kwa mwanamke uwaga kelele zinakuwa ni nyingi mno, bila hata kutafuta ilikuwaje kuwaje mpaka kifo kikatokea. Lakini mwanaume akifanyiwa hivyo utasikia oh, mwanaume alikuwa anachiti sana mpaka mwanamke akamshinda. Yaani kiufupi hizi issue zikitokea kwa upande wa mwanaume mtauweka kama kwamba mtauweka kama mwanamke alikuwa anaonewa sana yakamshinda. Anasema kama mnapinga ukatili pingeni kwa pande zote mbili, msiwe na bias. Kwa sababu kwamba da Joyce nitatetea kidogo japo kwamba japo yashaharibika. Narudia, kwetu wanawake tukiwa na vijisenti tunadharau sana wanaume zetu. Unatoka bila ruksa na ukikataliwa sababu huko na visenti vyako na simu kali, uko na mipango yako ya pesa mingi, unaona umefika. Tunakuwa na kiburi sana. Sasa ukute mwanamke mwenzetu hakutenga muda wa kumliwaza mume wake, muda wote ule yeye alikuwa bize kujitazama, ni mrembo. Kuna yale majibu babu we, kama umenichoka niache niondoke zangu. Mwanaume akitazama kakugharamia, kakupa pesa, kakuwezesha. Jamani, tusilaumu sana kifo, hata midomo yetu wanawake tuilaumu. Siku hizi wanawake watu wanaolewa hawafundwi nini maana ya ndoa, nini maana ya mume. Siku hizi hadi nguo za ndani za mume zinafuliwa na house girl, wakati ni wajibu wa mwanamke. Joyce Kiria akaja akamwambia kwamba wewe ndo hayo wanawake wajinga kabisa. Kwa hiyo kama amliwazi na anamjibu vibaya ndo amuue, kwa nini asimwache akatafuta hao wa kumliwaza pumbavu zake? Kwa hiyo uliolewa ukafue chupi za mwanaume wako? Nyie ndo mitumwa na misukule ya wanaume waliokuwa niliokuwa nasema kufundwa maifuti fu. Joyce Kiria inavyoonekana ni kwamba kaweza kuchukizwa sana na mtu yoyote ambaye anatetea huyu mwanaume, basi anaambulia matusi.